Amen. Amen. Nataka kwa muda wa dakika chache tu niseme neno la Mungu hapa, na jambo naomba Mungu akumwambie Mungu akusaidie kufungua moyo wako kupokea. Umekuja unahitaji kupona, unaumwa, naomba mwambie Mungu leo nataka kupona katika jina la Yesu. Umekuja una jambo limepungua, unataka Mungu alitende, akutendee. Mwambie Bwana, ninakuamini kwa muujiza huu, ninaomba unitendee leo katika jina la Yesu. Au ni jambo ambalo linakuhusu, ambalo unahitaji Mungu alitengeneze, mwambie Mungu, ninakuamini katika jambo hili, ulitengeneze katika jina la Yesu. Sema amina. Mungu atalitengeneza kwa ajili yako katika jina la Yesu. Na hata kama ni kwa ajili ya mtu mwingine unayemwombea, unayetamani uone Mungu akimsaidia, uone Mungu akimtoa hatua moja, uone Mungu akimtendea jambo. Nataka leo umwamini Mungu. Kuna watu waliamini kwa ajili ya wenzao. Uliwahi kusoma habari ya akida moja aliamini kwa ajili ya mtumishi wake. Mtumishi wake alikuwa mgonjwa, na yule akida akamwamini Mungu kwa ajili ya yule mtumishi wake. Akaja kwa Yesu akamwambia, mtumishi wangu hawezi, naomba uje ukamponye. Yesu alipokuwa akienda, yule akida akasema, sistahili uingie chini ya dari yangu, lakini najua ukisema neno mtumishi wangu anaweza kupona, kwa sababu najua mamlaka. Mimi pia niko chini ya mamlaka, nikisema kwa huyu mtumwa wangu fanya hiki, hufanya. Maaskari walioko chini yangu nikiwaambia nenda, naenda; nikimwambia njoo, anakuja. Kwa hiyo najua magonjwa yanajua amri yako. Ukiambia mgonjwa ondoka, anaondoka. Haleluya, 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 haleluya. Kwa Yesu akasema hii imani ni kubwa, na halafu akamwambia nenda zako, mtumishi wako ni mzima. Na ndivyo alivyomkuta akiwa mzima. Mwanamke Mkananayo alimwamini kwa ajili ya binti yake. Yesu akasema, naomba, binti yangu anateseka. Lakini Yesu akamwambia hatuchukui chakula cha mbwa tukawapa, chakula cha watoto tukawapa mbwa. Yule mwanamke akasema, hata mbwa anakula makombo chini ya meza za bwana zao. Yesu akashangaa sana kwa imani ile, akawaambia waliokuwepo kwamba sijaona imani kama hii katika Israeli. Akamwambia, nenda, binti yako yu mzima. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Mara nyingi Yesu alihudumia watu walioamini kwa ajili yao wenyewe, lakini pia alihudumia watu walioamini kwa ajili ya wenzao, kwa ajili ya watu wao. Na mimi naomba uamini kwa ajili yako leo na uamini kwa ajili ya watu wako kwa jina la Yesu. Nimesemaje? Uamini kwa ajili yako na uamini kwa ajili ya watu wako pia katika jina la Yesu. Uamini katika Mungu ambaye hakuna jambo asiloliweza. Haleluya, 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 haleluya. Amen. Kwa hiyo nataka nisome maneno haya katika kitabu cha Mathayo sura 9, yanaendana na wimbo tulikuwa tunawimba wa Tenzi za Rohoni sasa hivi, na kichwa cha lile nitakalosema ni hilo hilo linasema, usinipite Yesu, au Yesu usinipite. Kama mnaandika, kwa wale mnaopenda kuandika, uandike hivyo, Yesu usinipite. Na ukiandika Yesu usinipite, usiandike kama somo, andika kama mtu yuko na Yesu mbele yake, halafu ana jambo anataka Yesu amfanyie, halafu anamwambia Yesu usinipite. Haleluya. Kuna wangapi wamenielewa? Nimesema usiandike kama anayeandika notes, andika kama mtu ambaye anazungumza na Yesu au anamwandikia Yesu, anamwambia Yesu usinipite, ninakuhitaji na ninahitaji jambo kutoka kwako, naomba Yesu usinipite. Na ujue kwamba Yesu yuko mahali hapo ulipo, na shida ulionayo na haja unayotaka Yesu akufanyie, Yesu yuko hapo, na Yesu asikupite. Na mimi najua kwamba Yesu hatakupita kabisa katika jina lake Yesu mwenyewe.
Haleluya, haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema mstari wa 18, Mathayo sura ya 9, Mathayo sura ya 9 mstari wa 18 mpaka mstari wa 22, mstari wa 18 mpaka mstari wa 22. Biblia inasema alipokuwa akiwaambia hayo, tazama, akaja jumbe mmoja akamsujudia akisema, binti yangu sasa hivi amekufa, lakini njoo uweke mkono wako juu yake, naye ataishi. Akaondoka Yesu akamfuata pamoja na wanafunzi wake. Na tazama, mwanamke aliyekuwa na ugonjwa wa kutoka damu muda wa miaka 12 alikuja kwa nyuma, akaugusa upindo wa vazi lake, kwa maana alisema moyoni mwake, nikigusa tu upindo wa vazi lake nitapona. Yesu akageuka akamwona, akamwambia, jipe moyo mkuu, binti yangu, imani yako imekuponya. Yule mwanamke akapona tangu saa ile. Bwana wetu Yesu asifiwe. Bwana wetu Yesu asifiwe. Nimemwomba Yesu leo aponye watu. Na nimemwomba Yesu leo awasaidie watu walio na haja ambazo zimewasumbua, zimewaumiza au zimekuwa vikwazo kwenye maisha yao. Haleluya. Na kwa hiyo jambo nataka kusema linasema, Yesu usinipite. Huyu mtu ambaye nimesoma habari zake leo, nimesoma habari za watu wawili tofauti, lakini ujumbe wangu uko kwa huyu mwanamke. Biblia inasema Yesu alikuwa akiwa anafundisha, na maneno alikuwa anafundisha, alikuwa anawaambia watu juu ya viriba vipya na divai mpya, viraka vipya na mavazi mapya. Alipokuwa katikati ya kuzungumza, Biblia inasema akaja jumbe. Mathayo anamwandika bila kumtaja jina, anamuita jumbe, lakini wengine wamemtaja jina lake, alikuwa anaitwa Yairo, mmoja wa wakuu katika sinagogi. Jumbe huyu ambaye waandishi wengine wamemtaja jina lake anaitwa Yairo, alikuwa na binti yake. Binti yake huyu akaugua. Alipougua, Mathayo anasema akafa. Kuna mwingine alimwambia, aliandika alikuwa yukufani au yu karibu na kufa. Na katika kesi zote au katika waandishi wote wawili, hatimaye wote wanaishia kusema alikufa. Yule aliyesema baba yake alimwacha yukufani kabla baba hajarudi nyumbani tena akiwa na Yesu, binti alikuwa amekwisha kufa. Lakini Mathayo anaripoti anasema binti huyu alikuwa amekufa. Yule baba akawa na imani kwa Yesu, akakataa kutangaza msiba. Sema, akakataa kutangaza msiba. Haleluya, haleluya. Na mimi sitaki utangaze msiba katika jina la Yesu. Kuna mambo yakikupata unaanza kuyaongelea kama yamekupata. Leo yaongelee kama kana kwamba Yesu bado anaweza kafanya jambo, pamoja na kwamba mambo yamekuwa hivyo.
Narudia tena, kabla hujatangaza kazi imeharibika, tangaza Yesu anaweza akafanya jambo kabla hujatangaza hii kazi imeharibika. Jina la Yesu libarikiwe. Kabla ndoa haijavunjika, tangaza Yesu anaweza kuingilia kati kabla hujatangaza talaka katika jina la Yesu Kristo. Haleluya, haleluya, haleluya. Wakikupima wakakwambia una virusi vya ukimwi, una saratani, una ugonjwa gani kati ya magonjwa yote ambao madaktari wanasema hayatibiki, kabla hujasema na ngoja kufa kwa sababu nina ugonjwa usiotibika, tangaza Yesu anaweza kufanya jambo. Jamani, nahubiri watu wenye imani. Kuna watu wana imani, kuna watu wanamwamini. Wangapi wanamwamini Yesu? Leo una muujiza wako leo. Leo una muujiza wako leo. Leo una jibu la maisha yako leo. Binti alikufa. Baada ya binti kufa, Yairo akasema sitangazi msiba kwa sababu nahitaji kuonana kwanza na Yesu. Kama nitatangaza msiba, Yesu ndiye ameniambia nenda utangaze msiba. Lakini Yesu asiposema tangaza msiba, sitangazi kwa jina la Yesu. Nataka nikwambie, kabla hujatangaza umeshindwa, hebu tembelea kwa Yesu kwanza katika jina la Yesu. Nasema tena, kabla hujatangaza mambo yameshindikana, tembelea kwa Yesu kwanza katika jina la Yesu. Fikia Bwana Yesu muone, mwambie Bwana Yesu nitangaze au kuna jambo nataka kufanya. Mimi nakwambia Yesu anakuambia kuna jambo bado nataka kufanya. Jina la Yesu na libarikiwe. Jina la Yesu na libarikiwe. Kwa hiyo Yairo akaenda kwa Yesu, akaacha binti aliyefariki chumbani kimya kimya, akasema wacha niende kwa Yesu. Alipofika kwa Yesu akamwambia binti yangu amekufa. Haleluya, haleluya. Akasema binti yangu amekufa, lakini nimekuja hapa kwa jambo moja, nimekuja kukuomba uje uweke mkono wako juu yake apate kupona. Nimekuja kwa shauri moja, Bwana Yesu, nimekuja kukuomba binti yangu ambaye amekufa, uje uweke mkono wako juu yake apate kufanyaje? Yairo haamini kuzika. Haleluya, haleluya, haleluya. Yairo hana imani ya kuzika, anasema Yesu, uje uweke mkono apate kuishi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Yesu akafanya nini? Yesu akaamua kwenda na Yairo nyumbani. Sasa maneno yangu yalikuwa kwa huyu wa njiani. Sema wa njiani. Huyu wa njiani. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Hata kama umeshazoea kuona Mungu anatendea wengine, jifanye umekaa njiani. Mwambie wakati unaenda kwa dada fulani, pita hapa na mimi usinipite. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Yule mwanamke akasema, najua unaenda kwa Yairo, najua unaenda kutenda muujiza kwa Yairo, lakini na mimi niko hapa, usinipite. Ukiwa unaelekea kwa Yairo, anzia kwangu, tenda muujiza kwanza kwangu, halafu naelekea na safari yako kwa Yairo. Anzia kwangu, tenda muujiza. Haleluya, haleluya. Kuna watu wamekaa kama wanaonaga miujiza inatendekaga kwa wengine. Leo ni zamu yao. Leo ni zamu yao. Kuna watu wamekaa kama wanaona Bwana huwaga anajibu maombi ya watu wengine. Leo ni zamu yao. Kuna watu wamekaa kama wanaonaga Bwana huwa anabariki Watu wengine na wao leo ni zamu yao. Kuna watu wamekaa kana kwamba wanaona Bwana huwaga anaponya wengine, leo ni zamu ya kwao katika jina la Yesu. Leo ni zamu ya kwao katika jina la Yesu. Haleluya, haleluya, haleluya. Yesu anaenda kwa Yairo. Mwanamke hayuko kwenye ratiba, ila aliokolewa na Yesu usinipite. Nadhani watu hawajasikia. Haleluya, haleluya. Nimesema hivi, mwanamke yule hakuwa kwenye ratiba. Yesu alikuwa anaenda kwa Yairo kufufua mtoto wa Yairo aliyekufa. Kilichookoa yule mama ni neno linasema, Yesu usinipite. Na mimi hapa njiani naomba uniguse, na mimi naomba na mimi nitendee muujiza hapa njiani. Yesu usinipite. Muujiza wake ulitokana na imani ya Yesu usinipite. Yesu usinipite. Hebu sema Yesu usinipite. Yesu usinipite. Yesu usinipite. Kuna watu hawasemi, sijajua imani yao imekuwaje. Sema Yesu usinipite. Unaposema hiyo ndio unaomba, yaani ndio unaomba hivyo. Sema Yesu usinipite. Sema Yesu usinipite. Kuna mtu ana uvimbe unaondoka kwa maneno haya, Yesu usinipite. Sema tena Yesu usinipite. Yesu usinipite. Yesu usinipite. Yesu usinipite. Haitajalisha ulijiita mwenye mikosi, kila kitu kinachokugusa wewe kimeharibika. Leo Yesu anayatengeneza mambo ya kwako katika jina la Yesu. Mwambie Yesu usinipite. Na Yesu hakupiti leo katika jina la Yesu. Yesu hakupiti leo katika jina la Yesu Kristo. Kuna vitu vinaachilia katika jina la Yesu. Unajua, kuna wakati mwingine umekosa hata raha kwa sababu unaonewa na yule, akitoka huyu utafikiri na mwingine ametumwa, huna shida naye wala ugomvi naye, na yeye anataka kusumbue na mwingine na mwingine, mpaka ukija kwetu tumeshakwambia una roho ya kukataliwa, lakini huna roho ya kukataliwa. Leo Yesu anakupa kibali katika jina la Yesu, mwana wa Mungu aliye hai, mwana wa Mungu aliye hai. Waliokusumbua Mungu anawageuza kuwa njia ya kukufanya kuwa maarufu katika jina la Yesu. Ambia jirani yako, nisaidie kuhubiri, mwambie hivi, kuna wakati hata vikwazo vinageuka kuwa njia. Haleluya, haleluya. Nani angejua bahari ya Shamu iliyokuwa kizuizi ndani ya dakika chache zijazo ndio itakuwa njia? Mungu akufanye kuona njia katikati ya vikwazo katika jina la Yesu. Narudia tena, Mungu akufanye kupita juu ya vikwazo vikiwa vimegeuzwa kuwa njia katika jina la Yesu. Mwana wa Mungu aliye hai, vikwazo viwe njia katika jina la Yesu, Mwana wa Mungu aliye hai. Haleluya, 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 haleluya. Nani angejua Yusufu kufungwa gerezani ni njia ya connection na ikulu ya Farao? Nani angejua? Sema vikwazo leo vinageuka kuwa njia.
Vikwazo leo vinageuka kuwa njia.
Halafu mtazame usoni, muulize, Unavyoniona unajisikia kunichukia au kunipenda? Hapo ukijisikia kunichukia ujue umeshakuwa njia kwangu. Napita juu yako hapo hapo naenda kwenye muujiza. Anayekuchukia utapitia hapo hapo kupandia kwenye muujiza. Muujiza wako utapandia kwa huyo huyo anayekupinga, huyo huyo anayekupinga, huyo yalegeuka kwa kizuizi, hapo hapo unapita hapo hapo. Jina la Yesu libarikiwe. Jina la Yesu libarikiwe. Muulize tena, hivi bado umekata tamaa tu kwa sababu ya vikwazo au umeshaona njia tayari? Sema hapo hapo ndo napita, hapo hapo napita, hapo hapo napandia. Kuna mtu anakuwa kikwazo halafu anakufikisha haraka kwenye muujiza. Yaani kama ungechelewa ni kwa sababu kikwazo hakikuwepo. Kikisha kuwepo, maana yake umejue kalenda ya Mungu ya kukuwahisha ndio hiyo hiyo. Unawahi mapema zaidi, hicho hicho kinakuwahisha haraka kwenye majibu na kwenye muujiza wako katika jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Naona nguvu ya miujiza inatembea. Naona nguvu ya uzima inatembea. Naona nguvu ya uponyaji inatembea. Naona watu wanabarikiwa. Naona watu wanavuka mahali palikuwa hapavukiki, mahali waliogopa, mahali palijaa vitisho. Naona Mungu anatengeneza mlango wa kupenya usio wa kawaida, anatengeneza njia ya kupenya isiyo ya kawaida, imetengenezwa tayari katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Usiogope, usiogope. Mungu ameshakutokezea njia katika jina la Yesu. Haleluya. Wakoma, wale wakoma wanne walikuwa ni watu ambao wametengwa, wanakaa nje ya mji kwa sababu ni wakoma. Halafu kumbe kutengwa ndio njia. Sema kutengwa nako ni njia. Haleluya. Kutengwa nako kukawa njia. Unalia wamekutenga, anza kuona njia kwa jina la Yesu. Wewe ndio ukombozi, waliotengwa wote ndio walikuwa wenye ukombozi. Haleluya. Walitenga Yusufu akawa mkombozi, wakatenga Yesu akawa mkombozi, wakatenga wakoma wakawa wakombozi. Na nani tena? Haleluya. Wakatenga Yefta akawa mkombozi. Waliotengwa wote, sema mimi ni njia, wokovu nakuja nyumbani kwangu. Haleluya, haleluya. Kuna watu wanapokea kitu, kuna watu wanaamini, kuna watu wanakutana muujiza wao. Haleluya, haleluya. Muujiza wako huo hapo umekwisha kufikia kwa jina la Yesu. Wagonjwa muwe wazima kwa jina la Yesu. Kila aliye na ugonjwa pokea uzima kwa jina la Yesu. Kila aliye na ugonjwa pokea uzima kwa jina la Yesu. Kila aliye na huzuni pokea amani katika jina la Yesu. Pokea amani katika jina la Yesu. Pokea amani katika jina la Yesu. Aliyeaibishwa pokea heshima na utukufu kutokea sasa katika jina la Yesu. Mungu anakuheshimisha kutokea sasa hivi. Mungu anakuheshimisha sasa kwa jina la Yesu. Anakuheshimisha kwa namna ambayo hukutarajia na hukuamini. Mungu anakuheshimisha kwa namna ya ajabu katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Pokea hiyo, pokea hiyo, pokea muujiza, pokea muujiza, pokea muujiza, Pokea majibu, pokea majibu yako, pokea majibu yako. Bwana kufanyie njia, Bwana kutukuze, Bwana kuheshimishe katika jina la Yesu. Bwana kuponye, aponye na watu wako, aponye watu wako katika jina la Yesu. Mungu akufanyie wepesi katika jina la Yesu. Mwana wa Mungu aliye hai, Mungu akakutendee kwa namna ya ajabu katika jina la Yesu. Mwana wa Mungu aliye hai. Haleluya, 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 haleluya. Mungu anatenda mambo ya ajabu. Mungu anatenda mambo ya ajabu. Hakuna mtu angejua yule mwanamke jinsi alivyochukuliwa na jamii kwamba ndiye angekutana na Yesu. Kumbe madaktari kushindwa kumponya, dawa zote za madaktari kushindwa kumponya, ulikuwa ni njia ya kumpeleka kwa Yesu, na taarifa zake ziandikwe, zihubiriwe mpaka siku ya leo. Unajua Mungu anakutangaza kwa namna ya ajabu. Tatizo hilo hilo litakutangaza, tatizo hilo hilo litakuza jina lako, tatizo hilo hilo litafanya ujulikane, tatizo hilo hilo litakuandikia historia, hilo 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 linakuandikia historia, linakufanya ujulikane, litakutukuza katika jina la Yesu, litakutukuza kwa jina la Yesu, litakutukuza kwa jina la Yesu, linakuinua kwa jina la Yesu. Bwana Mungu aliye hai. Ramashakaya rikarabosaka rimotakarabosaka rimoshatoko ya matakasiki. Tupo katika uwepo wa Mungu mkuu, tupo katika uwepo wa Mungu ni mkubwa, na Mungu anatenda miujiza. Mungu anatenda miujiza. Naomba tusimame. Mungu yuko kazini, anatenda miujiza. Nani angejua Washami waliozingira Samaria wakawa kikwazo, kumbe ndio chakula kimeletwa kwa njia hiyo. Kumbe ndio Mungu ameleta chakula mjini kwa njia hiyo. Unga mzuri, dhahabu, fedha na mavazi mazuri yamekuja kwa njia hiyo hiyo. Washami wamejifanya kikwazo, kumbe sio kikwazo, ni chakula. Katika jina la Yesu kuna jambo linatokea. Mwanamke yule akasema, Yesu usinipite, Yesu usinipite, Yesu usinipite. Inua mikono yako mbele za Bwana, na ukitaka kuja mbele unaweza kuja mbele. Muujiza wako tayari. Neema ya Mungu ni kubwa, inaachilia nguvu ya muujiza, inaachilia nguvu ya muujiza. Kuna vikwazo vinarukwa sasa hivi na vingine vinageuzwa kuwa njia katika jina la Yesu wa Nazareti, mwana Mungu aliye hai. Kuna watu wanaponywa kwa namna ya ajabu, kuna watu Yesu anawaponya, kuna watu Yesu anawaponya katika jina la Yesu. Kuna watu Yesu anawainua kwa mambo sio ya kawaida. Kuna watu walionewa wasipande vyeo, kuna watu walifanyia kila hila. Leo nataka nibadilishe ile hila, itakuwa ni mafuta. Wamekupaka mafuta. Aliyefanya hila juu yako, natamka leo nikiwa katika upako wa Roho Mtakatifu, amekupaka mafuta tayari, yanageuzwa kuwa mafuta. Ile hila, ile hila, ile hila imegeuka kuwa mafuta juu yako katika jina la Yesu wa Nazareti. Wa Mungu aliye hai. Ramasha karabosiki, anza kupokea, endelea kupokea, endelea kupokea, endelea kupokea, endelea kupokea, endelea kupokea. Anayeshindana na wewe huyo, maana yake amekufanya daraja ya kuinukia. Kama ndugu zake na Yusufu walishindana naye, kumbe wanamuinua, kumbe wanampeleka juu. Ramashakaya baba, hebu pokea, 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 pokea. Iko nguvu, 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 iko nguvu ya Mungu, iko nguvu ya Mungu, iko nguvu ya Mungu inagusa watu, inagusa watu, inagusa watu, watu wanaguswa na nguvu, watu wanaguswa na nguvu, watu wanaguswa na nguvu ya Mungu. Yes, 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 yeah, yeah, yeah. Fire, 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 fire. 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 Fire, fire. Fire, fire. Fire, fire. Iko nguvu, iko nguvu, iko nguvu, iko nguvu. Leo ni muujiza, leo ni muujiza.
Leo ni muujiza, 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 leo ni muujiza kwa utukufu wa Mungu. Leo ni muujiza kwa utukufu wa Mungu. Leo ni muujiza kwa utukufu wa Mungu. Ramashaka ya baba. Sema Yesu usinipite. Mwambie Bwana Yesu usinipite. Mwambie Bwana Yesu usinipite. Bwana Yesu usinipite. Niko hapa usinipite. Niko hapa usinipite. Bwana Yesu usinipite. Najua unaponya watu, najua unabariki watu, najua unainua watu, lakini usinipite. Usinipite Yesu. Usinipite. Usinipite. Ya. Rabashaka ya baba. Yetoko roboseke. Retoko rabazanda. Rabashakoko ya bagatakasa. Nitende mtoto baba. Reboshaka ya boseke. Rapaka raboseke. Rekoria bazanda raboseke. Rabashakokoya. Nguvu inaingia juu yako kama mkono wa umeme, inaingia juu ya mwili wako like fire, like electric current. Yes, like an electric current, like an electric current. Yes, yes. Kuna nguvu ya ajabu, kuna nguvu ya ajabu. Kuna vitu na kuharibu, kuna vitu na viharibu, kwa sababu vilipandikizwa ili viharibu future yako, vilipandikizwa viharibu future yako. Lakini leo moto wa umeme wa Roho Mtakatifu unapita, current of the Holy Ghost, the current of the Holy Ghost, the current of the Holy Ghost, the current of the Holy Spirit. Yakaraboseke. Aha, aha. Leo ni mwisho mateso yale, leo ni mwisho wake. Leo ni mwisho wa yale mateso, leo ni mwisho wa yale mateso, leo ni mwisho wa ile mitego, leo ni mwisho wa ile muunganiko, leo ni mwisho. Mlimfanya mawindo enyi mashetani, lakini si mawindo tena, si mawindo tena, si mawindo tena, katika jina la Yesu. Si mawindo tena, si mawindo tena, katika jina la Yesu. Wanazareti, mwana Mungu aliye hai. Ramashakayaboseke yapagasha poko ya bagateke yendaraboshe poko ya bagaseke. Mwambie tena usinipite, nenda kumwambia asikupite. Najua inawezekana udhani sio tarehe yako. Kama yule mwanamke alijua leo ni kalenda ya Yairo wala sio yangu. Alijua tarehe ya muujiza wangu si leo. Anajua leo ni kwa Yairo na muujiza unaelekea kwa Yairo, lakini huo huo unaoelekea kwa Yairo unapitia kwako kwanza. Muujiza huo huo ulikuwa unaenda kwa Yairo unaanzia kwako leo, unaanzia kwako leo, unaanzia kwako leo, unaanzia kwako leo. Mighty name, mighty name, mighty name, mighty name, mighty name of Jesus, mighty name of Jesus, mighty name of Jesus. Yeah. Fire of the Holy Ghost, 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 fire of the Holy Ghost. Katika jina Yesu, katika jina Yesu, katika jina Yesu. Haiwezi kustahimili tena, haina nguvu ya kustahimili. Upinzani haustahimili tena. Leo ni njia, leo ni njia, leo ni njia ya kupita kuendea utukufu katika jina Yesu, katika jina Yesu, katika jina Yesu. Yes, mighty name, mighty name, mighty name, mighty name of Jesus, mighty name of Jesus Christ, mighty name of Jesus Christ, the Son of the Most High God. Yamasha karaboseke, yindarabokoyabagatekase, rindaraboshetokoyabagaseke, rindaraboshetokoyabagaseke. Huyo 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 ndaimuruka. Ramashaka ratakaraboseke, ratakaraboseke, yapakarabo, ratakarababababa, yapakarababababa, yapakarababababa, yapakaraboseka. Kuna kitu Mungu anang'oa kutoka kwenye shina. Kuna kitu Mungu anang'oa shina lake katika jina la Yesu. Kilikuwa mateso, kilikuwa maonevu, leo shina linang'olewa, shina linang'olewa, shina linang'olewa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Nazareti Mungu aliye hai, funguka, funguka! Leo ni siku yako, leo ni siku yako, leo ni siku yako, leo ni muujiza wako, leo ni muujiza wako, leo ni muujiza wako, leo ni muujiza wako katika jina la Yesu.
Wa Nazareti mwana Mungu aliye hai, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Aha, kuna nguvu inaendelea kutembea ndani mwako. Adui hataistahimili, adui hawezi kustahimili tena. Kuna nguvu ya Mungu inatembea ndani ya mwili wako, inapita katika kila mishipa, inapita kila eneo, inapita ndani ya mishipa, inaharibu kila pando la adui katika jina la Yesu. Kuna jambo kubwa linatokea, jambo kubwa linatokea, jambo kubwa linatokea, jambo kubwa linatokea. Ya. Yes, Holy Spirit. Yes, Holy Spirit. You are doing something marvelous. You are doing something very marvelous. Yakaraboseke. Yapakaraboseke. Yambarabokoyabagasiki. Itakaraboseke. Katika jina la Yesu. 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 Katika jina la Yesu Mnazareti. Roroboshakayaboseke. Aha, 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 aha. Nguvu ambayo haina kikomo, nguvu isiyopimika inaingia, nguvu isiyopimika inaingia kwa namna isiyo kawaida. Mighty name of Jesus. Mighty name of Jesus. Mighty name of Jesus. Jesus. Baba, naomba asiwepo anayempita leo, asiwepo ambaye neema hii itampita leo, asiwepo ambaye muujiza unampita siku ya leo, asiwepo ambaye muujiza utampita siku ya leo, asiwepo ambaye muujiza wako Yesu unampita siku ya leo. Baba, usimpite wa yote, usimpite wa yote, usimpite wa yote. Umetenda muujiza kwa mwanamke, tenda kwa mama huyu, tenda kwa binti yule, tenda katika jina Yesu, tenda kwa kila mmoja katika jina la Yesu wa Nazareti. Ramashakarabosiki retakarabosiki raboshakarabosiki. Jesus, thank you, thank you. Inua mikono yako juu. Nyumba imejawa na utukufu mkubwa wa Mungu. Nyumba imejawa na utukufu, na madhabahu imejawa na utukufu. Nyumba hii imejawa na utukufu mkubwa wa Mungu. Madhabahu imejawa na utukufu wa Mungu. Ikiwa umeinua mikono yako kwa Mungu, ninaona Mungu anamimina kitu kinanyesha kama mvua juu ya kila mtu, kama manyunyu yanavyonyesha ya mvua Ndivyo ninavyoona Mungu ananyesha kitu cha kimbingu juu ya kanisa hili. Mungu ananyesha kitu cha kimbingu, kinanyesha. Ni neema ya ajabu, ni neema ya ajabu inafunika kanisa. Ni neema ya ajabu inafunika kanisa. Ni neema ya ajabu, ni neema ya ajabu, ni neema ya ajabu inalifunika kanisa. Asante Roho wa Mungu, asante Roho Mtakatifu. Ni nguvu ya uzima. Roho Mungu ananiambia kile nilichokuwa naona kinanyesha juu yetu ni nguvu ya uzima. Mungu anafunika kanisa kwa nguvu ya uzima, anaachilia uzima ndani, anaachilia uzima juu ya moja moja, juu ya mikono ya watu wa Mungu, anaachilia uzima juu ya kazi na maisha ya watu wa Mungu, anaachilia uzima, anaachilia uzima, anaachilia uzima, anaachilia uzima katika jina la Yesu. Jesus. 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 Baba, kila mateso yakomeshwe juu ya watu wa Mungu. Kila mateso yakomeshwe juu ya watu wa Mungu. Kila mateso yakomeshwe juu ya watu wa Mungu katika jina la Yesu. Cha kutumaini sina ila damu yake Yesu, sina wema wa kutosha, dhambi zangu kuziosha, kwake Yesu nasimama. Ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, cha kutumaini sina ila damu yake Yesu, sina